Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Atamma subhanahu wa ta'ala lana ad-din wa ja'ala ummatana ummata al-islami khayra ummah, falahu alhamdu tabaraka wa ta'ala awwalan wa akhira, wa lahu ash-shukru dhahiran wa batina ala ni'amihi al-kathira allati la tu'addu wa la tuhsa. Thumma as-salatu was-salamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji wa Horizon TV, karibuni tena katika kipindi chetu kwa jina la Revive the Sunnah, au kuhuisha sunan na mafundisho na mwelekeo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwa mwelekeo wake na mafunzo yake ni khairi tupu ndani yake, ni faida tupu ndani yake, ni furaha tupu ndani yake, ni mwongozo mtupu ndani yake kwenye mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa sisi kama waumini, kama Waislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupatia zawadi hii na neema hii ya Uislamu na kutuletea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote anaokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuyapokea na kuyakubali, na kisha baadaye kuwa ni wenye kuyatendea kazi, huku tukitarajia kwa mwongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake ndipo kunapopatikana furaha. Na kwa kuacha mafunzo na mwelekeo wa mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo katika njia au ndipo inapompelekea mwanadamu kukhasirika na kutofaulu hapa duniani na kesho akhira. Kufaulu kwetu na kuwa katika hali ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sisi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mafunzo yake yote, pasi na kuchagua hii mimi naweza, hii naona akili yangu hai, la. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote ni sisi kuyakubali, ni sisi kutotanguliza akili yetu ndani yake, ni sisi kujisalimisha nayo na kufuata kwa namna inavyotakikana. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwongozo wake si mwongozo wa kusikia peke yake na kuachana nayo abadan. Ni mafunzo ambayo baada ya kusikia na kufahamu unachukua step ya kuanza kuzitabikisha. Sio madai peke yake kwamba wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wewe ndo mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukiangaliwa matendo yako, ukiangaliwa maneno yako, ukiangaliwa mwenendo wako wa maisha wote, hauko kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hauko vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha. Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi. Baadhi sunan mtu akitajiwa anaweza sema kweli yaingia kwa akili hii, hii itawezekana kweli? Naam, yaliwezekana kwa masahaba ridwanullahi alaihim, waliyafanya yote aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wakawa watu bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawaridhia juu ya yote aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam, wakayapokea na wakayatendea kazi. Tukiwa tunaendelea kutoa mifano ya mwongozo na mwelekeo na zile sunna na namna mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, ili na sisi tuweze kuimplement katika maisha yetu. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma an an-nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala. Hii hadithi ambayo nataka kuisoma ayuha alahibba, sio hadithi ya watu fulani peke yake, sio hadithi ambayo mtu ikipatikana sifa hii kwake anakuwa ni mtu katika grupu fulani, abadan. Hivi ndivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatufundisha. Hivi ndivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anataka tuwe. Sikiza hii hadithi, na baada ya kusikiza mubashara usitangulize akili Usifikirie watu fulani na watu fulani abadan. Madamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fuata. Asema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ahfu ash-shawarib wa a'fu al-liha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadith ya Ibn Umar ambayo ilipokewa na Bukhari na Muslim, anatuambia ahfu ash-shawarib wa a'fu al-liha. I'fa bimaana at-tark. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza wa a'fu al-liha ay utruku, wacheni. Tuache nini? Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si mafunzo ya watu fulani, sio mafunzo yangu mimi, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza wa a'fu al-liha, wacheni ndevu zenu, ziwacheni ndevu. Hayo ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal maulama wanasema hasala min majmu'i al-ahadith Ibn Umar 5 riwayat. Kwenye hii hadith au hadithi ya mtu kuacha ndevu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufunza, zimefika riwaya 5: a'fu wa aufu wa arkhu wa arju wa wafiru. Riwaya 5 zote inatufunza at-tark, yani kuacha ndevu. Hayo ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mafunzo ya mtu fulani amekuja nayo, la. Na mu'min na muslim ambaye ameamini dini ya Kiislamu kwa ukamilifu, kwa mafunzo yote iliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mujarrad kusikia aufu alliha fi'lu amr, ni kujisalimisha na kufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika madhari yake, katika appearance yake, namna alivyokuwa, alikuwa ni mtu ambaye jambo hili akilipatia kipaumbele. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa. Alikuwa ni mtu ambaye akiziwacha ndevu zake. Uko wapi na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? La kusikitisha, utapata katika Waislamu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, sunna hii ni kana kwamba sio sunna yao kabisa, au hii appearance mtume alikuwa nao hawafai kuwa nayo kabisa, au ni hatia wao kuwa nayo. Bali utapata mtu kila asubuhi ako na kijembe yake au ako na kitu yake, kila asubuhi akiamka na anazikata. Iko wapi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bali wengine wakitaka kuzitabikisha na kuanza sasa hizi sunna, kutaka kuzidhihirisha katika kiwiliwili chao, wanapata vizuizi. Kama ni vijana wanapata vizuizi kwa wazazi. Mzazi mpaka anamhofia mtoto wake kuweka ndevu au kufanya namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa. Fa katika mafunzo na mwongozo na appearance ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiye role model wetu, alikuwa ni mtu ambaye ndevu zake akiziwacha. Fa yanbaghi, yapaswa kwetu sisi Waislamu waumini, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa, na sisi kuwa ni kwanza au kuwa ni watu wa kwanza ambao tunatekeleza hii sunna. Na wala usiseme la, hii ni sunna tu. Sio sunna tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndiyo ilikuwa appearance yake. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa. Kwa nini hutaki kuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini usichukue mafunzo kamili yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wa'afu alliha watruku, wacheni ndevu zenu zimee, msiziguse. Hivi ndivyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yalikuwa. Tuacheni ndevu zetu ayuha alahibba, ndio tuwe kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa.
Tuwe kama masahaba zake namna walivyokuwa, tuwe kama waliokuja baada ya masahaba na wengineo, walikuwa ni watu ambao wakiacha ndevu zao. Tuachaneni na designs kila siku kila siku zinazotoka ya namna ya kunyoa hizi ndevu. Wacha ndevu zako, jifananishe na mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika mifano na mwongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam anaotufunza ni hadith ya Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha qadima min safarin bada'a bil masjidi fayarka'u fihi rak'atayn, wal hadithu muttafaqun alayhi. Anatufunza Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akitoka safari, badaa bil masjid, akianza na msikiti. Akifanya nini msikiti? Fayarka'u fihi rak'atayn. Hadithi hii labda wengi wetu ni mara ya kwanza kuisikia, bali wengine wanaweza shtuka kwa hii hadithi, lakini haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi twajua mtu akitoka safari, jambo la kwanza anakimbilia nyumbani au anakimbilia shopping, au akona vitu vingi sana vinazunguka kwenye akili yake au excitement anayokuwa nayo. Lakini mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana idha qadima min safarin badaa bil masjid, anaanza kwenda kwa msikiti, fayarka'u fihi rak'atayn, anasali rak'a mbili. Hadha huwa hadyu nabii sallallahu alayhi wasallam, huu ndio mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-insan idha aada wa rajaa min as-safar, almatlub kwake yeye anaporudi kutoka kwenye safari, an yabdaa min almasjid, aanze kwenye msikiti, idha istataa, ikiwa ataweza. Anafanya nini? Anasali rakaa mbili. Fa idha au idha kana almasjidu maftuhan wa masmuh, ikiwa msikiti uko wazi, wa masmuhu dukhul, na anaruhusiwa kuingia, na ni wakati ambao msikiti uko wazi, madha ya'mal? Yusalli rak'atayn. Hii ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni sunna ambayo labda hatuijui, lakini madamu umeisikia siku hii ya leo, au ulikuwa wajua umesahau ukakumbushwa siku hii ya leo, ihuishe hii sunna na mfikishie mwingine. Sisi ni wengi wa kusafiri, lakini haya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaonekani katika maisha yetu. Umerudi kutoka safari, ni wakati labda si wa usiku, msikiti uko wazi, wakati wa dhuhuri, umerudi asubuhi mapema, umepata msikiti uko wazi, udkhul, ingia na uswali na ufanye katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akiyafanya pindi anaporudi katika safari. Fa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha qadima min safarin badaa bil masjidi fayarka'u fihi rak'atayn. Huu ndio mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao twafaa katika maisha yetu jambo hili lianze au liendelee kudhihiri, mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulitangulia katika vipindi vya nyuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kutumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala katuletea mafunzo kamili ya hii dini. Tunaona hata anaporudi kutoka safari kuna mwongozo ndani yake. Hata anaporudi kutoka safari Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufungamanisha sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuswali rakaa mbili lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine ayuha alahibba ni an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Abi Dharr, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathatun la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawma alqiyamati wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwenye hii hadith watu watatu ambao wako kwenye hatari, wako kwenye hatari kubwa. Hatari gani? Qal thalathatun la yukallimuhum Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazungumzi na wao siku ya Kiyama. Wala yanzuru ilaihim, na wala hawatazami Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ni jambo gani amefanya hawa watu? Ni kitu kipi wameweza kutekeleza mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yukallimuhum wala yanzuru ilaihim? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumaliza akasema wala yuzakkihim, na wala hawatakasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hum adhabun alim. Ni watu gani ambao wako na mpaka adhabu kali, adhabu ambayo iko na maumivu makali ndani yake? Ni watu gani? Abu Dharr akashangazwa na watu ambao wanapata sifa kama hii, akamwambia qultu mal, alimwambia Rasulullah, man hum ya Rasulullah, ni watu gani hawa ambao wako na adhabu kali hii ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata hazungumzi na wao? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, sikizeni haya maneno ayyuhal ahibba, mtu ambaye ako na sifa gani au yanadhihiri mambo gani katika maisha yake au appearance yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yukallimuhum wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim, hazungumzi na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala hawaangali. Ina maana wanachokifanya ni jambo adhim. Ni jambo gani? Abu Dharr amuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume amwambia almusbil. Labda mtu anaweza kushangaa, musbil? Naam, musbil. Man yaqul an-nabii sallallahu alayhi wasallam almusbil, mtu mwenye hii sifa, la yukallimuhum Allah subhanahu wa ta'ala au la yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhi, man almusbil. Nini maana almusbil? Almusbil ni mtu ambaye anapovaa mavazi yake yanapita macho ya miguu. Akivaa suruali yake, akivaa kanzu yake, akivaa mavazi yake yanapita macho ya miguu. Ni jambo labda kwenye fahamu zetu au kwenye akili zetu tunaona ni jambo dogo kabisa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yanzur mtu ambaye ako na hii sifa, wala yukallimu, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuongeleshi huyo mtu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ako na hasira kali kwa huyu mtu ambaye ako na sifa ya kufanya nguo yake kupita macho ya miguu. Fa mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam unatuelekeza iwapo sisi tunataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuangalie, azungumze na sisi, atutakase, ni sisi kuacha hii sifa al-isbal. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hii hadith alitaja mambo matatu: walmannan walmunaqifu sil'atahu bilhalifi walkadhib au bilhalifi alkadhib, mtu ambaye katika biashara yake kunapatikana kwa kuwapa kwa wingi na urongo mwingi ndani yake. Lakini tunachotaka kugusia hapa ni mtu ambaye nguo yake akivaa inapita macho ya miguu. Ayuhal ahibba, ndugu wapenzi mnaonitazama, haya ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umesikia huu uongofu, umesikia hili jambo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yanzur wala yukallim wala yuzakki man, mtu ambaye nguo yake inapita macho ya miguu. Ni kwako wewe na kwetu sisi. Tunaposikia hadithi kama hii, tunaposikia jambo zito linalopatikana ndani yake kwa mtu kufanya hivi, ni kuacha pale pale. Nilifurahishwa na mmoja ambaye aliposikia hii hadithi na alikuwa hajui, Akaenda akachukua nguo zake zote akafanya kama vile Mtume, sio kama vile watu fulani, la, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لسفيان بن سهل. Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwambia Sufyan ibn Sahal, ya Sufyan, la tusbil izarak, isipite nguo yako au kikoi unaovaa wapi? Baada ya macho ya miguu yako. La tusbil izarak. Kisha akamwambia fa inna Allaha la yuhibbul musbilin, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu ambao wanapovaa mavazi yao yanapita macho ya miguu. Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda watu ambao sifa yao katika mavazi yao wanapovaa nguo zao zinakuwa juu ya macho ya miguu. Hayo ndo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio mafunzo ya kufanya istihza ndani yake. Mmoja anasema wale ni watu wa wenye kuvaa mavazi hayo, huku amesahau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo alikuwa. Mmoja anasema wale ni watu wenye kuvaa kanzu za kanta, yani kama vile gari ya kanta iko juu, anakusudia na wao wanavaa yani nguo zao zikiwa juu kama vile kanta ya gari inapoanza juu. Hii ni istihza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo mtume wako alikuwa nguo zake zilikuwa, au hivi ndivyo mavazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa. Akivaa nguo alikuwa akivaa juu ya macho ya miguu, na wala alikuwa haipiti. Ndio maana mpaka huyu sahaba ilipodhihiri jambo hili kwake yeye alimwambia, ya Sufyan, madha la tusbil, isipite chini ya macho ya miguu. Fa inna Allaha la yuhibbul musbilin, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu ambao wanapovaa nguo zao yanapita macho ya miguu yao. Haya ndo mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sio mafunzo ya sisi kusikia na kuwa ni kama story, la, ni kusikia na kufahamu na kuanza kuzitendea kazi. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku elimu yenye manufaa na kuwa ni watu baada ya kupata ilmu na kuelewa kuwa ni wenye kuyatendea kazi. Ila huna, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.